Ewe ndugu yangu unayosikiliza, unayotaka kuoa, unayotaka kuingia katika ndoa, si kila kabila tu unaoa na wala si kila ukoo unaoa. Kuna koo nyingine hazifai kuzioa, kuna makabila mengine hayafai kuyaoa, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema iyakum walhadrata diman, na kutahadharisheni na mboga za majalalani. Masahaba wakauliza, wama hadrata dimani ya Rasulullah, ni zipi hizo mboga za majalalani ewe mjumbe wa Allah? Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mar'atun hasna, mwanamke mzuri na mrembo, anavutia ukimtizama humtii kasoro, lakini asasuhu su, lakini ukoo wake ama asili yake anayotokana nayo ni mbaya. Akamalizia Mtume kusema fa innal athatha yurithu, kwani asili inarithiwa. Ukioa kwa wapiga ngoma, basi ujue utapata kizazi cha wapiga ngoma. Ukioa katika familia ama koo ya walevi, basi ujue utapata kizazi cha walevi. Na ukiwa umeoa katika kizazi cha wavuta bange, basi utapata kizazi cha wavuta bange. Na ukioa katika familia ama koo za wezi, basi utapata familia ama kizazi cha walevi. Lakini pia ukioa kwa watu ambao usiku na mchana kazi yao kutunzana, kazi yao mashuhuri, basi ujue kizazi ambacho utachokizaa basi kitakuwa na mfumo huo huo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.